Mkuu, ili jambo limekuwa zito.
Unacheka nini bwana Ngumba? Bimkuta, usitake kunambia na wewe hii kazi umeshindwa.
Mkuu, ni yule yule mbaya wetu ameliingilia hili jambo kati na amenipa taarifa nije kukwambia hatutoweza.
Hivi huyu mtoto anajikuta yeye kama nani? Nitamfanya kama nilivyomfanya marehemu baba yake.
Ila mkuu, kazi ishakuwa ngumu mkuu. Yule kijana hatari.
Acha ujinga wewe. Kile kitoto hatuwezi kushindana nacho. Pumbavu. Kinyama kinyama.
Kimewiva.
Kinyama kinyama.
Kimewiva.
Kinyama kinyama.
Kimewiva.
Tami, kuna kijana amekuja nyumbani. Ni mgeni ila anadai ametokea mjini. Nilikutana naye njiani wakati natoka kutafuta kuni. Aliniomba nimsaidie. Nikampeleka nyumbani. Tunaishi naye nyumbani sasa hivi.
Ilikuwaje mpaka huyo kijana akaingia kijijini kwetu?
Aliniambia kuwa alikuwa na wenzake katika msitu wa Kita, lakini marafiki zake wote wamekufa, amebaki yeye amejikuta katika kijiji chetu.
Kwa hiyo sasa hivi mnaishi na kaka nyumbani. Maana ninavyojua hata kijiji chetu mtu akiingia ni ngumu kutoka.
Sio kaka, yaani kiukweli nimetokea kumpenda sana, lakini nashindwa kumwambia, nahisi atakataa.
Sasa unampendaje kijana mgeni? Na vipi kuhusu Limba?
Limba yeye ananipenda mimi, ila mimi simpendi.
Basi kama unampenda mwambie.
Mwanangu, vipi kuhusu lile jambo nililokuambia? Mbona mpaka leo hujanipa jibu?
Baba, nimeshasema msimamo wangu uko pale pale, siolewi na Ngumba baba.
Mwanangu, hivi kwa nini kila jambo ninalokuambia huwa unanipinga?
Baba, mimi sipendi mambo unayofanya kijijini. Unafikiri nafurahia?
Kama unataka kuishi kwa amani hapa kijijini, fata vile ninavyotaka mimi. Ukikaidi litakukuta jambo.
Fanya lolote baba, fanya unavyotaka. Mimi siolewi na Ngumba. Siolewi baba. Mimi na miaka mingapi? Huyo Ngumba na miaka mingapi? Mbona unaniwezesha na wazee baba?
Aha. Si unaleta ujeuri. Unabishana na mimi? Litakukuta jambo.
Kwani baba, mbona unapenda kunichukulia maamuzi mwenyewe? Mimi mtoto wa kike baba.
Nimeshasema.
Tutaona. Ni siolewi na Ngumba, nimeshasema siolewi na Ngumba.
Kidawa, kuna kitu ambacho nataka tukifanye.
Kitu gani?
Yule kijana ambaye nilimuona kule kisimani na Peo, nimetokea kumpenda sana.
Tunajua yule kijana ni mgeni hapa kijijini kwetu. Na pia kitu kingine nachokihofia, mamako akijua, najua hatatuacha salama.
We kuhusu mama usiwaze, si tukifanya kile ambacho tunataka kukifanya.
Basi sawa, mimi nitakusaidia kwa njia yote ili mradi umpate yule kijana.
Basi sawa.
Poa.
Kaka, hii ndio sehemu ambayo napenda kukaa, sehemu nzuri yenye upepo mzuri.
Inaonekana Ni sehemu ambayo imetulia sana na hata upepo wake ni mzuri. Hata mimi nimepapenda na nimependa mazingira ya kijiji chenu.
Kijiji chetu ni kijiji chako pia, kwa sababu tayari ushakuwa mwanakijiji wa kijiji hichi.
Ah, nilijisahau. Ni sawa, ni kijiji chetu. Mazingira ya hichi kijiji ni mazuri sana kwa sababu yametulia na yana upepo mzuri. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo unapendaga kuja kukaa.
Ndio.
Hata mimi nimeipenda.
Kaka, kuna kitu nataka.
Naweza kuniambia hata usijali. Kitu gani?
Peo, nini kinaendelea hapa? Wewe juzi nilikwambiaje na ukaniambia nini kuhusu huyo jamaa? Hivyo ni mwanamke gani wewe? Au unataka mimi nifanye nini ili wewe unielewe kwamba mimi nakupenda kweli Peo?
Usije kusubutu kufanya hicho ulichokifanya hata siku moja.
Peo, umempa jeuri huyo mtoto na kujiona yeye mwamba au sio? Nyanyueni vichwa vyenu. Bwana Ngumba, Bimkuta, nimewaita hapa kwa jambo moja. Yule mtoto amepewa nguvu na hizo nguvu ziko kwenye kile kidani. Sawa? Sasa kinachotakiwa tufanye juu chini, tumtoe kile kidani. Kile kidani ndizo nguvu zinatoka mle.
Hata mimi kile kidani nilikiona mkuu, ndicho kilichonifanya nisifanye kazi yangu.
Bimkuta, umenielewa nilichoongea?
Sawa mkuu.
Kinyama kinyama.
Kimewiva.
Kinyama kinyama.
Kimewiva.
Kinyama kinyama.
Kimewiva.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama.
Peo yupo?
Ah, Peo ametoka. Wameenda kisimani na Mutanga.
Afadhali. Mkuu wa kijiji alikuwa anakuita mara moja.
Mimi? Ah, lakini wao wametoka, wameniambia hapa mimi nisitoke mpaka wao wakirudi.
Usiwaze, sio mbali, ni hapo tu. Sasa hivi narudi.
Sawa.
Sawa.
Dada, kwani huko tunapoenda sio mbali sana?
Sio mbali, tushafika, ni hapo tu.
Maana kama ni mbali, mimi kule nyumbani sijamwacha mtu yoyote.
Usiwaze, unarudi sasa hivi, tushafika, ni hapo tu mbele.
Kijana mzuri. Kidawa, nashukuru kwa kuniletea kijana ambaye nilikuwa namwaza kwenye moyo wangu.
Mimi si nilikwambia kuwahi kazi sio ngumu kwangu. Kazi kwako.
Kijana, mimi naitwa Kolata, ni mtoto pekee wa Bimkuta. Nilikuwa kwenye kifungo kwa muda mrefu. Sijawahi kumpenda kijana yoyote, ila nimetokea kukupenda sana wewe.
Kwa hiyo umenitoa kule ili mje kuniambia huu upuzi? Wewe usiniambia kuwa naitwa na mkuu wa kijiji?
Ndiyo, ila rafiki yangu nakupenda sana.
Dada, sikupendi.
Kijana ananijua vizuri anijui?
Kasam, unatoka wapi? Naongea na wewe, unatoka wapi?
Kuna dada alinifuata hapa. Aliniongopea kuwa naitwa na mkuu wa kijiji. Mimi nilijua ni kweli ananiita mkuu wa kijiji, kumbe alikuwa muongo. Amenipeleka kule bondeni alafu anaanza kuniambia vitu vya kipumbavu.
Ah, umeanza kufuatilia wasichana wa hiki kijiji eh? Na tulikwambiaje kuhusu kutoka kwenye hii nyumba hapa, maeneo ya nyumba yetu bila ruhusa yetu? Peo, umempa ruhusa huyu?
Hapana.
Unaanza kutafutia matatizo eh?
Hapana.
Kwa nini umetoka pasipokuwa na ruhusa yetu? Utatutafutia mazito, tumekusaidia. Kijiji chetu tunakijua sisi, tumekuambia ukae humu ndani usitoke, unatoka. Unapata wapi huo ujasiri?
Dada, mbona unamsema hivyo Kasam?
We, funga mdomo wako.
Alitoka tu mara moja.
Najua unakijua hiki kijiji vizuri. Unataka tukute mazito eh?
Dada, sikupendi. Dada, sikupendi, sikupendi.
Mwatanga, nimekuita hapa. Kuna kazi nataka unisaidie. Yule kijana mgeni aliyopo kwenu ana kidani amevaa shingoni. Nataka umvue kile kidani alichovaa shingoni.
Sawa, kwani kile kidani kina nini?
Usitake kujua kina nini. Ninachohitaji unisaidie kumvua yule kijana mgeni kidani.
Sawa, nitafanya hivyo. Kwa heri.
Mwatanga,